Mungu atakuuliza kwa zamu ya maisha yako, hii ndio wewe uliishi. Na wacha niwaambie, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa la Bwana, narudia, Bwana asifiwe.
Amen.
Apandacho mtu ndiye atafanya namna gani? Ukipatikana unavuna kwa shamba ya wenyewe, nini inafanyika? Na wewe ukupanda. That is, uniambie. Mtu ameingia kwa maembe yenu ya huko chini, Chesongoja hapo, amepanda miti.
Atakimbizwa mbio.
Mshale itamtembelea, panga itamtembelea, bunde sasa ni moto. Ulimwengu huu umeishi, you don't care about God, you don't preach Jesus, you don't accept the work of God, you don't receive Jesus Christ. Maisha yako yote uliishi tu huko, uliishi tu huko huko tu. Alafu zamu yako ikiisha, siku hiyo tukiimba wimbo ya mwisho kama Waluhya zinaimbanga ruwere, yani imeisha. Unavyoenda mbele za Mungu na unataka uingie mbinguni, utaingia haji? Wewe utaitwa ni mwizi, kwa sababu kuenda mbinguni lazima uchague ukiwa hapa. Hauwezi enda kwa Mungu, Mungu mwenye hukumtaka. Haiwezekani. How can God accept you when you denied him here? Si hata mnaona hizi vyama juzi. Niliona hii chama iko Nairobi hii ya matunda hii. Inaanza kufukuza watu. Ati kwa nini? Ati watu wako hapa wanaanza kuongea maneno yenye si ya chama. Watu? Sasa wewe katika ufalme wa Mungu, chama ya Mungu hukujiandikisha. Chama ya Mungu walivyofanya election hukupeleka jina yako uchaguliwe. Haujaandikisha kadi ya UDA, hujaandikisha kadi ya KANU, kadi ya hiyo chama ingine, lakini masaa ikifikia ya mgao unataka upewe. Nakwambia ni marungu ndio utakutana nayo. Sasa Mungu pia vile ambavyo amekupatia maisha katika ulimwengu huu ni zamu Mungu amekupatia, na kuna wakati hii zamu Mungu ataifunga, na hapo utaanza kuulizwa swali, maisha yako uliishi namna gani? Mungu atakuonyesha makanisa 1000 venye ulikuwa unapita ukiingia kwa club. Unapita tu ukiingia kwa ask you. Atakuuliza Kevo, niambie tu sababu moja ya kufanya wewe uingie kwa nikuruhusu kwa ufalme wangu. Utamwambia? Utaanza kusema Mungu, unajua mimi ni kiumbe yako. Ehe. Nilikuomba hiyo nimekubali. Halafu hiyo nilikuumba nikakupea zamu yako. Angalia maisha yako wewe mwenyewe chagua. Pastor Kabaya, hiyo story ni ukweli. Wacha nikwambie, hata tukikupeleka mbinguni yenye hukuchagua, ufike huko, tukupeleke tu penye huko hivyo, tukuhurumie, tukupeleke mbinguni, utafika huko utakataa. Amen. So, wewe mwenyewe ndio utakataa, kwa sababu utafika huko utapata watu wanaabudu ama wanaimba venye sisi tunaimba nyimbo hapo, unaweza kusema na hizi nyimbo si mimi nataka kusikia zile Osoko winyo huyo. Kwani hapa hakunanga huyo? Hapa hakuna chelele huyo anaimbanga yule. Hakuna.
Sasa.
Ama ya litungu ya kwetu huko. Si utauliza. Kwani hapa hakuna yuno nani? Kwa sababu wewe maisha yako, zamu yako, you did not invest in the things of God. And now because you are empty, empty, and empty.